Awali ya yote nilisema kwamba mchezo ni must win. Cha kwanza ni kushinda mchezo, performance ni baadaye. Swala la performance tutaweza kuongea sisi wenyewe tukiwa kambini huko, lakini pongezi kwa wachezaji kwamba tumeweza kushinda mchezo huu ambao kilikuwa kitu cha lazima. Tuna nafasi ya siku mbili ambapo tunaweza kujiandaa kwa ajili ya nusu fainali. Kiujumla mchezo wenyewe kwanza tukuanza vizuri. Ndani ya dakika 10 za kwanza tukuanza vizuri kabisa, na pia ilichangiwa na kwamba kwanza nafikiri wachezaji wako bado wanajaribu ku figure out wapinzani wanacheza katika mfumo gani. Na pili midfield tu kwa kweli waliweza kutawala, mara nyingi walikuwa wanaweza wakiwa na mpira walikuwa wanaweza kuleta mashambulizi yenye hatari kwa upande wetu. Lakini hivyo ni vitu ambavyo tuliongea half time na tulijaribu kuvirekebisha. Second half ndio tulianza vizuri, tumepata goli, cha msingi tumepata ushindi. Ndio kuna sehemu za performances ambazo ni kweli inabidi tuzifanyie kazi.
Coach, mnakutana na Mlandege, comment yako ni ipi kwenye nusu finali?
Kikubwa ni kwamba Mlandege amemfunga Simba. Sasa kwa sio timu ya kuibeza, na wao ndio wenye home ground advantage. Kwa hiyo lazima watakuwa na mashabiki wengi, sisi ndio tutakuwa kama wageni. Muhimu ni kwamba tuwaheshimu, tuweze kurekebisha makosa yetu. Ni timu ambao nimeangalia wakicheza dhidi ya Simba, wana baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri na wanaweza kuwa tishio kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo ni vyema tuweze kuimarisha kwanza ulinzi wetu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaweza kutengeneza nafasi za kutosha za kuweza kushinda huo mchezo.
Tutegemee kuona mabadiliko kwenye kikosi chako kwenye nusu finali?
Hiyo ni dhahiri shahiri kwamba kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu kumbuke ni michuano ambayo haipi muda mrefu wa wachezaji kupumzika. Kwa hiyo kuna wengine ambao inabidi tutawapumzisha kutokana na minutes ambazo wamecheza, dakika ambazo wanacheza, lakini pia lazima tutakaa chini kutafakari kuhusiana na performance ya leo. Kwa hiyo tutajua siku ikifika nani atastahili kuanza.
Kocha, kwenye timu yako na ingizo jipya Frank Domayo alikaa nje ya msimu takriban mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Sasa hivi unaye, kipi ambacho umekiona kwa Frank Domayo ukasema yes, tunahitaji kuwa naye kwenye safari yako?
Obviously ni proven player ambaye ameshacheza katika timu kubwa, na kikubwa ambacho anaweza kutuletea kwetu sisi ni experience. Tunahitaji uzoefu kidogo katika hilo. Kwa hiyo na matumaini yangu ni kwamba ule uzoefu wake unaweza kutusaidia katika hiki kipindi cha ambapo tunaelekea katika hii round ya pili ya msimu.
Okay, sawa mwalimu, tumeona umesema kwamba utafanya maboresho kuelekea kwenye mchezo wenu wa nusu fainali. Ni sehemu gani hasa tutakwenda kuitazama zaidi, kwa sababu kwenye michezo miwili haujaruhusu bao, lakini umefunga bao moja. Ili uwe bora katika mchezo wa nusu fainali lazima utengeneze nafasi na ushindi. Ni wapi ambapo utakwenda kupatazama zaidi ili ikupe matokeo ya haraka?
Unajua, kitu cha kwanza ni kwamba katika mpira sifuri ni kubwa kuliko moja. Ukiwa na clean sheets maana yake unaweza kupata nafasi kama leo chance moja tumefunga. Kwa hiyo kwanza itabidi tuimarishe ulinzi wetu, lakini pia lazima tuendelee kufanyia kazi uwezo wa kupata nafasi ambazo kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia hizo nafasi ambazo tutazipata. Chengine kama nilivyosema, Mlandege wana baadhi ya wachezaji ambao mimi personally nimewaona kwamba wanaweza kuwa tishio kwetu. Kwa hiyo inabidi tuje na mkakati wa namna gani tunaweza kupunguza makali ya ubora wao, na sisi tunaweza vipi kutumia madhaifu yao kuweza kujinufaisha kutokana na aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao. Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!